Amini Yesu Kristo, amini na lile neno alilosema kwamba kufa hakika mtakufa, ila ukubali tu kwamba nakufa katika Kristo Yesu. Lakini watu tunasumbuka na mili. Nikiugua naogopa, nikiugua naanza kuona, unaanza kukicha, unaucha ule ugonjwa, unauabudu, unaanza kuuabudu ugonjwa, unauabudu. Kuishiwa pesa unauabudu. Kuonekana vibaya kwa watu unaabudu. Yesu ni mwana wa Mungu, lakini alipokuja duniani hakuona aibu, kwa sababu asingependa kabisa na asingeweza kuyaonea mapenzi ya Mungu aibu, maana hayo ndio mapenzi ya baba yake aliyemtuma kwamba aje duniani, atafikia muda wa kuvulishwa nguo, atafikia mahali pa kutemewa mate, atafikia mahali pa kupigwa na kudhalilishwa. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu.
Amen.
Yesu hakuionea aibu mapenzi ya baba yake. Naye anasema hivi, atakayenionea aibu mimi mbele za watu, nami nitamwonea aibu mbele za baba yangu. Mungu atusaidie sana watumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Ndio sasa waoga wote, yani unaogopa tu watu, unajificha. Unaogopa wanadamu kwa sababu watakusema hili, unashindwa kusimamia kweli yako. Simama kwenye kweli, Mungu yupo nyuma yako. Hata kama utateseka kwa muda, Mungu atakuja kurudisha mara mbili pale mbele.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Usiogope, usihofu, maana ni mapenzi ya Bwana yaliyokuja mbele yako. Oh, mimi ni maskini, sasa inakuwaje? Itakuwaje jamani? Ni heri mgonjwa sasa mimi ni mgonjwa. Mungu tusaidie watumishi wa Mungu. Mimi ninaumwa, na kwa kuwa ninaumwa naona nitakufa. Unakiogopa kifo. Kifo ni mtumishi wa Mungu ambaye siku ya mwisho atatupwa jehanamu katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Sawa sawa, watumishi wa Mungu.
Amen.
Yaani kifo, huyo kifo ni mtumishi wa Mungu ambaye siku ya mwisho atatupwa katika jehanamu iwakayo moto, katika ziwa la moto liwakalo na kiberiti. Mauti na kuzimu zitatupwa huko katika ziwa la moto linalowaka na kiberiti. Kumbe unachokiogopa, ukiogopa kile chenyewe nacho siku moja kitaogopa mbele za Mungu, maana Mungu anakwenda kukiadhibu. Mungu atusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Mungu atusaidie watumishi wa Mungu.
Amen.
Unaogopa ukiugua, unaogopa, unakwenda kwa mganga wa kienyeji kwa kujificha, kwa sababu tu unatazamia angalau upate uzima. Huo mwili ulionao siku moja hata ukifanyaje utaondoka, utarudi kuripoti kwa Baba. Na ukiripoti kwa Baba kuna mawili tu, amekuwekea njia mbili ukiwa na huo mwili, chagua uzima au mauti. Lakini akasema chagua uzima ili uishi. Mungu tusaidie kanisa la Bwana. Vijana wanasema vijana si vijana, maji ya moto ya moto iwe na Kristo. Sasa watumishi wa Mungu, kwa sababu ipo mwisho tu wa huo mwili unaosababisha useme ni kijana maji ya moto, na utaripoti mbele za Baba.
Amen.
Na ukiripoti mbele za Baba, je, unakwenda ulikotoka au unakwenda ambako hujatoka? Maana tunatoka kwa Baba na tukiondoka tukirudi turudi kwa Baba. Lakini sisi tatizo tunatoka kwa Baba na tukirudi tunarudi ambako hatujatoka, ambako kuna kilio na kusaga meno. Biblia inasema hivi, na hii ndiyo mauti ya pili. Unaiogopa mauti ya kwanza, hii sio tija. Yesu akasema hivi, muogope, muogope anayeweza kuua mwili na roho. Msiogope anaweza kuua mwili. Ndio maana mitume wa zamani walipigwa, mitume wa zamani waliuawa, walifunguliwa na simba zilizoachwa njaa.
Zikafunguliwa hizo simba, zikafunguliwa hizo dubu, zikafunguliwa zikawashambulia, lakini waliobaki hawakusema Yesu sio Bwana, waliendelea kusema Yesu Kristo ni Bwana. Maana aliona mauti hii ni ya kawaida, mauti ya mwili huu ambao Mungu aliutengenezea pale kwenye dunia, dunia ambayo imesema ni chakavu. Anasema siku moja hata akiuleaje akamkataa na Kristo, siku moja mwili utaulazimika utoke, maana ni body bovu, itazeeka. Body letu linazeeka. Sawa sawa, wana wa Mungu.
Amen.
Na likizeeka halina spare. Na kama ina spare, nyinyi angalieni tu, tunazeeka, tunaota mvi, tunazilazimisha kuziweka mpaka piko, lakini zinazoota zinakuwa mvi tu. Hakuna namna. Hata ungeweza vidonge vya namna gani, mvi zinakuwa mvi tu. Mungu atusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Hiyo ndio ishara moja ya kuzeeka. Fanya mazoezi yote, maliza, lakini utafikia mahali tu miguu inauma na kiuno. Hilo bodi inaanza kuzeeka. Lakini yule roho ndani, yeye hazeeki. Yuko pale pale, maana ni ameumbwa kwa ajili ya kuishi milele pamoja na Kristo. Tusiogope kabisa hii mauti, tuwakimbia kwa mganga, nenda hospitali. Ukiuma nenda hospitali. Kamuone daktari, mwambie nasikia tumbo linauma, pima vipimo vyote, tibiwa. Lakini usiogope kiasi kwamba wewe unaanza na kumkosea Mungu kwa ajili ya wewe unavyoumwa. Huo ni mwili, siku moja utatoka tu, ukipona leo, siku moja utaondoka. Na ukiondoka ndio mwisho kabisa ya uchaguzi. Mwisho kabisa ya uchaguzi wako. Uchaguzi tumepewa kuchagua tukiwa ndani ya hii bodi. Mungu tusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Yaani tumepewa kuchagua sasa hivi. Tumepewa kuishi maisha mazuri sasa hivi. Uchague kuishi, maana Biblia inasema hivi, vitafunuliwa vitabu. Na wote baada ya kufunuliwa vitabu vya matendo. Sawa sawa, wote walioandikwa kwenye kitabu kile cha uzima kitafunuliwa mwishoni.
Amen.
Watakaokuwa wameandikwa kwenye kitabu kile cha uzima, hao ndio watakaoenda kuishi na Mungu. Na wengine wote ambao jina lao haitakuwemo tu kwenye kile kitabu, jehanamu. Halafu Biblia inasema hivi, na hiyo ndiyo mauti ya nini?
Ya pili.
Pili. Mungu atusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani hiyo ndio mauti ya pili. Hiyo ndio ya kung'ang'ana. Kama mnang'ang'ana kupata pesa, watumishi wa Mungu, kama unang'ang'ana kupata mke mzuri, unang'ang'ana kupata mwanamume handsome, mpaka unafunga na kuomba, unasema Baba, naomba awe amepanda futi 6, alafu akawa mdogo mdogo, nataka mnene Bwana mnene. Funga na kuomba kwa ajili ya kung'ang'ana na mauti ya pili sikupata kabisa. Unavyoishi hivi ukaendelea kuishi milele milele mbinguni, maana mbingu mpya ipo na nchi mpya ipo. Mimi nilipokuwa nawaza kipindi kile niko mtoto, nikaanza kuwaza, nikasema sasa tutakwenda wapi? Lakini majibu ya swali langu la utotoni miaka 10 na kitu, sawa sawa na Mungu, swali langu la kutoka utotoni jana nimejuzi nimelipata wakati Mungu ananipa ujumbe.
Amen.
Nikasema kumbe Mungu, wewe utakayenicheka kwamba yeye alikuwa hajui mpaka leo ndo amejua leo. Ndo nimejua kwamba kumbe tutaishi milele. Jamani, neno la Mungu ni ufunuo. Mimi ndo nimejua ufunuo huu. Kama nimehubiriwa mbingu mpya zipo, nilikuwa sijafunuliwa. Na sasa ndo nimefunuliwa kwamba kumbe kuna mbingu mpya katika, yani zitashuka kabisa ti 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 ti. Alafu ile hii ya kwanza tulionayo itakunjwa kama karatasi na kutupwa jehanamu. Sawa sawa na Mungu.
Amen.
Halafu mbingu na zile zitakunjwa, zitatupwa wapi? Zitatoweshwa. Na yule Bwana ambaye akitokeza mbingu na nchi zinakimbia uso wake. Ndiye amesema yeye ni wa kwanza na wa mwisho, na ni Alfa na Omega. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya watumishi wa Mungu.
Amen.
Nikajibiwa lile swali. Nikalipata ile swali kwamba yeye huyu Mungu alikuweko. Akasema aumbe mwanadamu, akaja duniani. Akazaliwa, akaziumba mbingu na nchi, afu akamuumba mwanadamu katika ile dunia.
Sawa sawa na Mungu. Akaumba. Baada ya kuumba, yeye kumbe alikuwa geko. Yeye Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Isaya kwamba yeye hakuumbwa. Mimi Bwana sikuumbwa, bali nimeumba. Sawa sawa na Mungu.
Amen.
Halafu baada ya hapo alivyoumba anasema ninaumba mbingu na hivi vyote vijazavyo. Isaya 65. Sawa sawa? Isaya 65. Inasema nimeziumba vyote hivi mnavyoona, nimeviumba mimi Mungu. Na mbingu nikitaka na zitanda zinakuwa kama pazia. Sawa sawa? Na nikitaka tena zitanda zinakuwa kama sehemu ya kukaa. Mungu tusaidie kanisa la Bwana. Anazipanga yeye akitaka. Na maana ndio ameziratibisha yeye. Ameziweka yeye. Hasa anasema hivi, ninaumba mbingu mpya na nchi mpya. Ili nini? Swali langu linajibiwa. Ili mwanadamu niishi naye milele na milele. Maana maskani yangu mimi Mungu ni pamoja na wanadamu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jina la Mungu wetu libarikiwe. Kumbe tutadunda milele na Bwana, tutakaa na Bwana, tutaishi na Bwana, tutakaa na Mungu. Biblia inasema hivi, watumishi wake watamtumikia milele na milele. Na watumwa watamtumikia milele na milele, na watumishi watatawala. Hey, haleluya! Kumbe tutatawala milele. Tutaishi milele. Milele pamoja na nani? Na Kristo. Hapo ndipo nilipowaza nikahuzunika tena. Nikasema Mungu, baba yangu sitamuona kwa sababu yeye alikufa bila kuokoka. Mungu atusaidie sana Bwana.
Amen.
Nimpenda sana baba yangu, lakini nilikuwa nimeshaanza kumhubiri habari njema za Kristo Yesu. Nikasema baba yangu sitamuona tena kwa sababu yeye alikufa bila kuokoka. Mungu atusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa nini nasema hivi kwa nini? Kumbe jitahidi kuambia wazazi wako, jamani, kuna maisha baada ya kufa, kuna maisha. Waambie ndugu zako, kifo baada ya kifo kuna maisha ya milele na milele. Na kama unawapenda, hebu funga na kuomba kwa ajili yao. Wafunguliwe na hiyo mizimu wanaoiabudu. Wafunguliwe na hiyo nguvu ya giza inayowalinda wanaoitumainia, na hizo sanamu wanazoziabudu wanazozitumainia. Mungu atusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Waombee, funga na kuomba. Kama unampenda mama yako, mfungie. Funga, jitoe dhabihu iliyo hai, imzungumze mama yako, izungumze ukoo wako, ndugu zako, sema mbele za Bwana. Unaridhika nini? Kama kweli tunaishi milele na unajua tunaishi milele kuanzia leo. Unajua tunaishi nini? Milele. Halafu Biblia inasema tutakuwa tunawaangalia hivi. Tunaona wako wanateseka kule. Halafu mauti ya pili ndio inasema kwamba usiogope mauti hii ya kwanza. Sawa sawa na Mungu.
Amen.
Sawa sawa tumishi wa Mungu.
Amen.
Mauti ya kwanza si kitu. Mauti ya kwanza si kitu. Tumekuja kama vile utalii hapa duniani. Na utalii wenye makusudi ya kushinda. Kama Yesu alivyokuja tu akafanya kazi, akashinda, akaenda. Na sisi tumekuja ili tushinde, tufanye kazi, tushinde, twende. Kwa tusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Tukaishi milele. Jamani, jehanamu unajifikiriaje? Unaionaje? Basi nenda mbinguni kwa muogope Mungu basi hata kwa jehanamu tu. Ukipimia moto, alafu inaitwa ziwa. Biblia inasema hivi Ufunuo, funza wake hawafi. Funza, funza wakule kwenye ile jehanamu ya moto. Sio jehanamu. Sijui ndio jehanamu. Ziwa la iwakalo moto na kiberiti. Kuna funza wasiokufa. Maumivu yake ni makali. Maumivu yake ni shida. Haleluya kanisa la Bwana. Hebu endelea kumsogelea Mungu uone uzuri wa ndugu yako anayekufa katika Kristo Yesu. Utakuwa unalia ameniondoka tu katika mwili, lakini katika roho nashangilia kwa sababu nitamuona tena.
Amen.
Mungu atusaidie watumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya zikishuka toka kwa Baba, nazo zimepambwa kama bibi harusi kwa mumewe. Haleluya.
Amen.
Hakuna uzuri kama huo, hakuna kizuri kama kile.
Amen.
Tuweni na pesa nyingi sawa, lakini tunakuwa tuna pesa nyingi, saa zingine hatuli vyote, kama Mfalme Sulemani alisema kwamba ni ubatili na kujilisha nini pepo, kwa sababu akasema mimi hakuwapa aliye tajiri kama mfalme.
Upepo.
Hakuna mfalme ambaye alishatajirika kama Sulemani, na hata sasa hivi hayupo ambaye anaweza kufikia utajiri wa Mfalme Sulemani. Sulemani anasema yalipikwa mapipa ya unga mzuri, yakapikwa nyama zikapikwa, zikapikwa, zikachinjwa ng'ombe maelfu alfu alfu, mpaka na kuku na zenyewe zimo. Lakini anasema alikula sahani hii
Moja.
Nyumbani kwake kulikuwa ni ikulu, majengo, amejenga majumba mengi. Haleluya!
Amen.
Na vitanda manake viko vingi, lakini alilalia kitanda hiki.
Kimoja.
Alikuwa na wake wengi, lakini alikuwa na mwanamke huyu kwa siku hiyo.
Moja.
Piga makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Haleluya! Tusiwaogope wanaoua mwili, tusihofu kabisa juu yao. Ndio maana mitume Paulo akasema hivi, Paulo akasema hivi, yaani anasema mbele ya wanaoua. Haleluya, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Anasema mbele ya watu wanaoua, akawaambia hivi. Anasema hivi. Anasema hivi, kuishi kwangu mimi ni Kristo na kufa kwangu ni nini? Ni faida. Sasa na Mungu.
Amen.
Maana anakwenda kupumzika na matabu, matatizo mengi. Anasema vita nimevipiga vizuri, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda. Natazamia kuvikwa taji. Nani anayetazamia taji? Haleluya! Tazamieni taji, maana nitapiga kazi hapa duniani ya kutosha, kama Bwana anavyosema, kama Bwana anavyotaka. Nikipeleza kidogo namwambia Mungu samahani, hapa nimepeleza, naomba unisamehe. Haleluya, wana Mungu. Jina Mungu wetu libarikiwe. Piga kazi, fanya kazi ambayo Bwana amekuitia. Hapa duniani unapita, kuna mahali unakwenda. Ulikotoka ndio uende, usiende mahali ambako hukutoka. Tafadhali ninaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hebu fanyeni kazi ya Bwana, tendeni kazi ya Bwana, jifungeni kiume, pambaneni, shinda shinda uharibifu ulioko mbele yako, shinda shida zinazokuijilia, jiepushe na tamaa mbaya, ili siku moja urudi ambako Bwana alikutoa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Paulo akasema mbele za watu wanaomuua, ambaye anajua muda wowote unaweza ukaniua, lakini akasema mkiniua ni faida, na mkiniacha mimi nitaendelea kusema jina la Bwana, sitanyamaza. Yaani ni nyinyi tu muamue wenyewe, mniache niishi nitangaze habari, mniache niishi niseme Yesu ni Bwana mliyemuua, na mkiniua nikapokee taji. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Waache maadui zako wakijiuliza tufanyeje. Usiwaogope, usisite. Biblia ikasema kwamba nililowaambia sirini litangazeni hadharani. Msiwaogope wanaoua mwili, mwogopeni anayeua mwili na roho. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Haleluya, kanisa la Bwana. Kwa nini uogope watu wanaoumwa mwili ambaye ni mwili ulitokana na dunia? Dongo. Biblia inasema kwamba tutavishwa miili mipya, miili isiyofungika, isiyofungiwa milango, tutavishwa na Bwana. Miili ya utukufu tutavishwa na nani? Na Bwana, kama anavyotaka. Tutavishwa na Bwana miili ambayo ni ya utukufu wake. Tusisumbuke kabisa, tusiteseke kabisa, tusiteseke kabisa. Hiyo Efeso, hiyo nani, tumejengwa juu ya misingi, tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Iko Efeso 2 mstari wa 20. Mungu amesema anaumba mbingu mpya na nchi mpya, kitabu cha Isaya 65 mstari wa 17. Isaya 66 mstari wa 22, mbingu mpya na nchi mpya zimesemwa sana. Mtume Petro sura ya waraka wa pili sura ya 3 na mstari wa 13 anasema kama ilivyo alivyoahidia ahadi lazima atatimiza. Kutakuwa na mbingu mpya na nchi mpya. Tusome sasa kitabu cha mwisho, Ufunuo 20 mstari wa 11 mpaka wa 15. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11 mpaka 15.
Kitabu cha Ufunuo sura 20 mstari wa 11 inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Ndiyo.
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo
wamesimama mbele ya kiti
wamesimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima,
cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu,
na hao wafu wakahukumiwa kulingana na mambo yaliyoandikwa kwenye kile kitabu,
sawa sawa na matendo yao.
sawasawa na matendo yao.
Bahari ikawatoa wafu
Bahari ikawatoa wafu
waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani,
waliokuwa ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu wao,
wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
wakahukumiwa kwa kadiri ya na mtu na matendo yake.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
la moto. Hii ndiyo mauti ya pili,
Na hii ndiyo mauti ya pili,
yaani hilo ziwa la moto.
yaani hilo ziwa la moto.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu cha uzima,
alitupwa katika lile ziwa la
alitupwa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na hii ndiyo mauti ya pili. Na hii ndiyo mauti ya pili. Maana unapokufa unabaki katika roho, sawa sawa? Unabaki ile roho inakwenda kuripoti mbele za Mungu. Na ukienda kuripoti mbele za Mungu, ukienda kuripoti mbele za Mungu, wewe ni roho. Unasomewa yale matendo yako ya vitabu vilivyoandikwa vya matendo. Ukisomewa matendo yako yakawa maharibifu, ndio utatupwa kwenye ile ziwa la moto. Na hiyo mauti iliyokuwa unaiogopa, hiyo mauti iliyokuwa unaiogopa, unasita, yani unaogopa mpaka unakimbia kwa waganga, yani mpaka unatenda dhambi kwa sababu kwa kuogopa mauti, itatupa pamoja na wewe kwenye ziwa la moto liwakalo na kiberiti. Utatupwa nayo, utakuwa nayo huko ziwani. Na hiyo ndiyo roho, hiyo ndiyo roho ambayo mwili wako uliikosesha. Maana Biblia inasema hivi, roho inajitahidi kufanya mapenzi ya Baba, maana ndiko ilikotoka, na mwili nao unajitahidi kufanya mapenzi ya dunia, maana umetokana na udongo. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa changamka. Adui wa kwanza katika maisha yako Mkristo sio shetani. Sio shetani, bali adui wa kwanza ni mwili wako unaokushawishi uangalie huku na huku, usiangalie mbele. Mungu atusaidie sana kanisa la Bwana. Mungu atusaidie sana kanisa la Bwana. Unatakiwa kutembea maisha matakatifu hapa duniani. Unatakiwa kutembea ukijua wewe ni msafiri na mpitaji katika dunia hii. Fanya ambalo Mungu amekusudia katika maisha yako. Usivutwe na dunia.
Dunia isikudanganye, dunia isikutawale, bali dunia uitawale, maana wewe ni mtawala pamoja na Kristo. Tawala fedha, maana Bwana ametengeneza zije juu yako. Tawala, zitawale mali Mungu ambazo amekupa, maana Bwana amependa ziwepo kwako. Zisikusababisha hizo mali au fedha ukamsahau Mungu ambaye Bwana ndiye aliyekupa. Siku moja ukaibukia kuzimu wakati ulienda ulitoa kwa Baba. Siku moja ukaibukia jehanamu wakati wewe umetoa kwa Baba. Kuna mbingu mpya na nchi mpya zinashuka kutoka kwa Baba, nazo zipo, maana mpaka ramani yake tumepewa. Sasa wana wa Mungu, ukisoma hiyo Ufunuo 21 mpaka mwisho, imetoa mpaka na ramani. Ule mji umejengwa upana na marefu sawa sawa, kwenda juu na kwenda mbele ni sawa sawa. Kutusaidia kanisa la Bwana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Mji upo. Sasa kama hakuna, hebu jiulize, baada ya kufa unaenda wapi? Au unakuwa na ile elimu ya theology ya kwamba baada ya kufa unageuka kuwa ng'ombe, au kifo unageuka kuwa mbuzi. Sasa ukigeuka kuwa mbuzi tunakuchinja tunakula. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Ukifa unarudi mahali ulikotoka, na ukienda mahali ulikotoka utapewa mahali pa kukaa. Ile tulishazoea, mweke mahali pema peponi, pumzika kwa amani. Pumzika kwa amani. Amani ni sasa hivi wewe jinsi unavyoishi ndio unaweza kukutafuta kupumzika kwa amani au la. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Kupumzika kwa amani ni kutenda matendo ya Kristo. Ukikosea, juu umekosea, nenda mbele za Bwana ukamwambie Bwana nimekosea. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Mwambie Roho Mtakatifu nitimilize ili niweze kuyafanya mapenzi ya Baba yangu. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Haleluya. Yesu aliogopa, kafika mahali akasita. Biblia inasema akafadhaika. Kafikia mahali akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Lakini akasema nilikuja kwa ajili ya mapenzi ya Baba. Fika basi mahali, ukifika mahali pa kufadhaika kwamba jaribu iliyoko mbele yako ni gumu, ni zito, hata unaweza sasa kutangatanga huku na kule. Fikia mahali ufikie pa Yesu Kristo. Yesu akasema Baba, baada ya kutamka akasema Baba, mapenzi yako yatimizwe kwangu. Unafikia mahali pa kuugua, lakini unaambiwa mganga wa kienyeji yule ameponyesha watu 20 kwa ugonjwa wako. Mganga wa jadi, mwambie Bwana, mapenzi yako yafanyike. Kama nitaondoka na niondoke, lakini Bwana ukitaka unaweza ukaniacha hai. Mungu tusaidie watumishi wa Mungu. Usikimbie kwa mganga kwa kuokoa maisha ya muda. Mwambie Bwana, na madaktari wanatosha. Madaktari waliosoma kwa akili zao, wala sio kwa kupiga bao, wala sio kwa kuangalia nyota. Hao waambie naumwa nini, wakupime vipimo vyao, wapate matibabu yako. Iwe imetokana na mizizi dawa, iwe imetokana nini, madaktari watanipa na namna ya kumeza vile vidonge. Maana mti ule ule ukienda kwa mganga anakuambia oga njia panda ukiwa uchi. Kweli sio kweli wananchi? Haleluya. Dawa ile ile sasa zingine anakuambia meza ukiwa umefumba macho. Hayo ni masharti ya giza. Nenda kwa daktari akwambie umeze saa 6, meza jioni, meza na asubuhi masaa manane manane. Sawa sawa wana wa Mungu. Haleluya kanisa la Bwana. Usiogope mwili, usiuogope mwili kiasi. Lakini Yesu alipoogopa, alipofadhaika, akasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Lakini akafika mahali akasema mapenzi yako yatimizwe, maana nimekuja duniani kwa ajili ya kukutukuza wewe. Na wewe umekuja duniani kwa ajili ya kumtukuza nani? Bwana. Wala sio wanadamu, wala sio jirani yako, wala sio shemeji yako anayekuambia achia hii mali. Umekuja kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mtukuze Baba kupitia ugonjwa ulionao, mtukuze Baba kupitia shida ulionao, mtukuze Bwana kupitia adha na shida ambazo unapita nazo, mtukuze nani? Bwana. Acha kutangatanga, Kuyumbayumba, acha kufadhaika. Ukifikia mahali pa kufadhaika, kumbuka kwa nini umekuja duniani na kwa nini umeokoka, kwa nini wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa nini unampenda Yesu Kristo. Basi sema, Baba, mapenzi yako yafanyike. Naomba tusimame. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote usiloliweza? Tazama,
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote